Mungu anawadhamini. Praise the name of the living God. Na ni vizuri kama Mungu anakudhamini ujidhamini. Haleluya. Unajua unaweza dhaminiwa na mtu mwingine lakini wewe haufanyi nini? Haujidhamini. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani mwambie jidhamini kama mama. Ndugu elewe gaigue, mwambie jidhamini. Haleluya. Na ukijidhamini utafanya mambo makubwa. Amen. Ukijidhamini utaenda mbali. Praise the name of the living God. Ukijidhamini utashinda vita katika maisha yako. Haleluya. Lakini wakati haujidhamini utakuta ya kwamba mambo yanazidi kuzorota na kuharibika katika maisha yako. Praise the name of the living God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka tu nisisitize maneno machache kwa ajili ya wamama, na neno langu leo ni kujielewa. Kujielewa. Maana kujielewa ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unapojielewa inakusaidia kusonga katika viwango mbalimbali katika maisha yako kama mama. Praise the name of the living God. Tuna shida wakati tunaona wakati mwingine mama hajielewi. Haleluya. Na anapokosa kujielewa unagundua ya kwamba hata mambo inaharibika. Praise the name of the living God. Unajua Biblia inasema ya kwamba mwanamke mwenye busara huijenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo lazima ujielewe kama mama, na ili uweze kufanya kile Bwana anahitaji katika maisha yako. Kuna wamama wengi kwa Biblia waliojielewa. Amen. Praise the name of the living God. Na nataka nitaje tu kwanza maneno ambayo Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo. Yesu alinena maneno haya katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13 mpaka 16. Kuna maneno Yesu alisema pale, na alikuwa anaongea na wanafunzi na alitaka wajielewe ya kwamba hawa ni watu na ni wadhamana katika ulimwengu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So kuna maneno haya nataka tuyasome na itakuwa vizuri. Tusome. Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Basi wengine, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Andalai jina nyumbani. Wamama ni watu wa nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nayo waangazia wote waliomo nyumbani. Endelea verse 16. Haya, tusome vizuri. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Praise the name of the living God. Huyu ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi na alitaka wajielewe na udhamana wao hapa duniani. Haleluya. Na wewe kama mama unahitaji ujielewe na udhamana wako katika nyumba yako. Praise the name of the living God. Haijalishi kama wewe ni single mother, haijalishi kama wewe ni widow, haijalishi kama wewe umeolewa, ukijielewa kuna mambo mazuri yatakufuata. Amen. Praise the name of the living God. So Yesu akawa anaongea na wanafunzi na akawapa mambo kadhaa. Jambo la kwanza akawaambia, nyinyi ni chumvi. Haleluya. Na kazi ya chumvi ni kuleta ladha. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu huleta ladha, Bwana asifiwe. Wamama ni sehemu ya watu wanaoleta ladha katika maisha ya hata ya wazee. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema sio vyema mtu huyu akae peke yake, Tumuulize, are you tasteless ama uko na taste? Haleluya. Watoto wako wakikuonja wanasikia huyu ni mama ama wanaona hauna kitu. Praise the name of the living God. Mume wako akikuangalia anaona kuna ladha ama hakuna. Praise the name of the living God. Na unajua maandiko inasema ukikosa ladha unatupwa. Haleluya. Hebu angalia jirani muulize, unaona ni kama umetupwa? Unaona wega, muulize hata leo asubuhi uliambiwa I love you ama waliachilia tu? No, Theo, uko tu lakini umetupwa. Ai, unaweza kuwa tu uko tu kwa nyumba lakini umefanya nini? Umetupwa maana huna ladha. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanasema Yesu akawaambia wanafunzi, nyinyi ni chumvi. Amen. Kama mama wewe ni wa kuleta ladha kwa nyumba yako. Wewe ni wa kuleta ladha kwa kanisa. Wewe ni wa kuleta ladha kwa society. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na ndio unaona kuna mama moja kwa Biblia, wakati wa mfalme Caesar alipoitana, maandiko yanasema huyu mama alipoitwa na mume wake alikosa kwenda. Praise the name of the living God. Na akafanya mambo ikabadilika katika taifa nzima kwa sababu sheria ilitungwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Vashti. Alikosa ladha. Praise the name of the living God. Mume wake alipotumana akasema hata mimi nakungojea pande hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaume waliposikia hivyo wakasema, wewe mzee, usipofanya kitu tutaenda kuwa mambo itaharibika kwetu. Na mara moja mfalme akatunga sheria na akasema Vashti aondolewe mbele zake na asiwe malikia tena. Praise the name of the living God. Na mara moja akasema kutafutwe mama mwingine atakayechukua nafasi yake aliye na ladha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mama, mwambie kuwa na ladha. Haleluya. Mwambie kuwa na ladha. Mwambie kuwa na ladha kwa watoto wako, kuwa na ladha kwa mume wako, kuwa na ladha kanisani. Haleluya. Lete ladha kwa society. Amen. Praise the name of the living God. Usikuwe mama ambaye hauna ladha mpaka watu wataki kuassociate na wewe. Haleluya. Praise the name of the living God. Vashti hata kama alikuwa amekuwa malikia, lakini ile tu maneno na behavior alikuwa naye ilionyesha amepoteza ladha. Na unajua mfalme hakuwa anaoa tu mtu yoyote, alikuwa anaoa the beautiful of the beautiful, mrembo wa warembo. Angalia jirani, mwambie mrembo wa warembo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni urembo alikuwa nao, lakini alikosa ladha. Haleluya. Kuna mama mwingine anaitwa Abigaili, mama aliyekuwa na ladha. Haleluya. Huyu mama wakati alisikia boma yake itaisha, akasema siwezi kaa nione ikiisha. I will arise. Niende nikutane na huyo jamaa, hata kama ni mkali kiasi gani, nitafika kwake ili nione kama nitaiponya boma yangu. Amen. Ambia jirani kuwa na ladha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni single mother, usijiachilie tu na unakaa tu kama kikitu tu hivi. Kuwa na ladha. Watu unaokaa na wao wanaona huyu ni mama anayejielewa, huyu ni mama anayejitambua. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi yako sasa iwe ni kuzurura ati maana wewe ni single mother, hauna mtu unawajibika kwake. Angalia jirani. Unajua kuna wamama wanazururanga. Akiamka asubuhi ni msururo msururo na kupeleka habari ya je, wajua, je, umesikia? Angalia jirani, mwambie hiyo sio tabia wa mama walio chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na ladha, tujielewe kama wamama. Tuna nafasi ambazo Mungu ametuaminia. Kuna jambo Bwana anataka tufanye. Amen. So Yesu akawaambia wanafunzi, nyinyi ni nuru. Haleluya. Nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Amen. Na akasema chumvi ikikosa ladha hutupwa na kukanyagwa na watu. Amen. Kumaanisha ya kwamba utadharauliwa ukikosa ladha. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maana hata kuna vile unaweza jiweka mpendwa, na hata watu wakuchukie na wakudharau. Praise the name of the living God. Tujielewe katika jina la Yesu. Haleluya. Sisi ni chumvi.
Tunahitaji mahali tunaenda tunalete ladha. Tunahitaji tunapokaa na watoto wetu tunalete ladha. Tunapokaa na waume wetu tunalete ladha. Tunapokaa na jamii zetu tunalete ladha. Tunapoenda kwa masherehe, maana hii imekuwa shida ingine. Amen. Kuna wamama wanajisahau hata wameokoka na wanaenda kwa sherehe kufanya sarakasi. Angalia jirani, muulize wewe ni sabulio. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sherehe za wamama ni nyingi. Lakini hata ukiwa kwa hizo sherehe jielewe. Haleluya. Na ukiwa wewe ni mama mcha Mungu, na ukiwa wewe ni mama uliokoka, haleluya. Kuna vitu hauwezi fanya. Praise the name of the living God. Kuna nyimbo hauwezi imba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kukatika hauwezi katika. Sasa mnanichukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani muulize unaonaje maneno? Unajua hata kuna kukatika ingine ni ya kimapepo. Haleluya. Na lazima tujielewe. Amen. Bwana, kuna nyimbo zingine tunaimba na zinapanda roho mbaya ndani yetu. Maana ni nyimbo za watu wa ulimwengu. Ni nyimbo za watu wa giza. Amen. Na sisi ni wamama waliookoka. Sisi ni wamama wacha Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Lazima tulete ladha. Amen. Na lazima tuwe nuru. Amen. Tukiangaliwa watu wanamuona Bwana katika maisha yetu. Watu wanaona wema wa Mungu katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Ambia jirani wewe ni chumvi. Na umwambie ukikosa ladha tunakukanyaga kanyaga. Namba 2, mwambie wewe ni nuru. Kazi ya nuru ni kuangaza. Na Yesu anasema hakuna anayewasha taa na anaifunika. Mtu akiwasha taa anaiweka juu ya kiango ili wamulikie wote walio nyumbani. Amen. Watoto wanahitaji kuona nuru yako. Wazee anahitaji kuona nuru yako. Kanisa inahitaji kuona nuru yako. Society inahitaji kuona nuru yako kama mama.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akanena na watu wa Israeli kupitia Isaiah chapter 6, chapter 60 verse 1. Hebu andika, tuwekee Isaiah chapter 60 verse 1. Ninaongea kuhusu kujielewa kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Jiweke vizuri. Hata kama wewe ni single mother, hata kama wewe ni mjane, jiweke vizuri. Amen. Haleluya. Mtumainie Bwana. Kaa kama mama ambaye anajielewa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Inasema nini? Tusome. Tusome. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Amen. Huyu ni taifa la Israeli ambao Mungu alikuwa amewachagua kuwa watu wake, na sasa anawaambia, maana mimi nimewachagua kuwa watu wangu, nimeweka nuru ndani yenu. Amen. Na muondoke mkaangaze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Muondoke muangaze, ili wale wanaowatazama waone nuru. Amen. Waone nuru. Na maandiko yanasema wakiona nuru watamtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Hebu uliza mama, kuna watu wanatukuzaga Mungu kwa sababu yako? Ama wanajitianga moyo, wanasema kama mama nani anaenda mbinguni, hata mimi ninaenda. Haleluya. Na unajua sasa wanasema hivyo ni vile unaongeanga, ni vile una misbehave. Haleluya. So wanajitia moyo, wanasema kama mama Mwangi anaenda, hata mimi wa Matwine. Haleluya. Na hata wengine wanasema mimi ni bora kuliko huyu, na hajaokoka. Maana hauna nuru unaangaza, haujielewi. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Si utingize huyo mama vizuri, mwambie jielewe. Na umwambie angaza katika jina la Yesu. Ai mwinene mwele angaza katika jina la Yesu. Wacha watu waone nuru yako. Tunasemaga hivi ya kwamba tukitaka kujua umeokoka, watoto wako ndio wanaweza kutuambia na mzee yako. Pastor Andy anajua kama nimeokoka. Ninyi hamjui.
Takio hii. Nyinyi ni kuniona mnaniona kama tuna neema. Majora, wewe unijui? Huyu ndio ananijua, the true colors. Haleluya. Lakini katika hiyo true colors zako lazima uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye nini? Hauwezi kasirika mpaka unaita watoto yako maumbwa nyinyi, makasia nini, na wewe ndio ulizaa. Kwa hivyo kama hawa ni makasia, wewe ni kasia ile kubwa. Kama hawa ni maumbwa, wewe ni ile kubwa. Kama hawa ni ng'ombe, wewe ndio ile mama yao. Haleluya. Hey, haleluya. Unajua maandiko yanasema katika ulimi kuna uzima na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaita mang'ombe na makasia, hiyo ndio itakuwa maisha yao. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Si Yabezi aliitwa na mama yake Yabezi, maana alimzaa kwa uchungu, akasema na wewe ni uchungu. Amen. Na hiyo jina ilitesa Yabezi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia jirani, muulize unaitanga watu wako aje? Ndio bwana mema hizo wewe na jirani, tigana nani? Muulize unaitanga mzee wako aje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kwenu unawaitanga aje? Praise the name of the living God. Maana tumeitwa kuangaza. Na maandiko yanasema wewe ni nuru. Nimeongea tujielewe. Amen. Neno langu ni tujielewe kama wamama wa kanisa. Tujielewe kama wamama waliookoka. Tujielewe kama wamama waliochaguliwa. Amen. The Bible says katika kitabu cha Petero ya kwamba we are a chosen generation, a holy people, people belonging to God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuchagua na ni vizuri ujielewe. Amen. Uangazie watoto wako, uangazie mzee wako, uangazie jamii yenu, uangazie kijiji na uangaze ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Maana sometimes unaweza sikia mastori mpaka unashangaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeah. Unasikia mastori zingine mpaka unashangaa, unauliza kweli huyu tu bado ameokoka? Bwana asifiwe. Hebu ulize jirani, muulize jirani hiyo mastori ni yako pastor anasikianga ama? Hebu muulize ni yako. Unajua mimi nasikianga mastori. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Mpaka unashangaa unauliza huyo bado tuko nake. Huyo bado tuko na yeye. Haleluya. Maana ile mambo anafanya, eh? Wengine hata kwa status ile vitu wanaweka. Ukainua bado tuwe hamwe. Hebu uliza jirani status yako inasema nini leo? Status ni ile ya WhatsApp. Bana, wengine hata nyimbo zenye zinaimba ukienda kusikiza hivi ukainua huyo bado no ulitoka na ni adhamire. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mtingize, mwambie tujielewe katika jina la Yesu. Hai, tujielewe. Tusifanye kanisa litukanwe. Tusifanye pasta atukanwe. Niliwaambia hapa hakuna wakati nimewafundisha pointi 6 ya vile utatukanana. Halo, mimi nafundishana na mapointi. Hakuna wakati nimewaambia 6 points ya kutukanana vizuri. Lakini unatukananaga kama ulienda college. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema tuangaze, maana nuru ya Bwana imetuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka, sisi ni wa ufalme. Praise the name of the living God. Hata wakati tunafanya mambo kule nje, wapendwa, continue to remember you are born again. Haleluya. Ukienda Kamoeredo, kumbuka umeokoka. Ukienda Chama, kumbuka umeokoka. Ukipelekana kwa masherehe, kumbuka umeokoka. Haleluya. Na Yesu anaweza kuja mkipelekana kwa masherehe. Na ndio misbehave. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Mwangalie jirani, muulize, unaona huyu pastor ni kama ananiona? Muulize ni kama ananiona. Bwana asifiwe, anataka kuongea. Tujielewe. Amen. Bwana asifiwe. Abigaili alijielewa. Alijua ni mama na anastahili kusimama kama mama. Amen. Akaenda kwa Daudi, akaanguka miguuni pa Daudi.
Maana jina yake inamaanisha mpumbavu. Jina Nabal linamaanisha mpumbavu. Na huyu mama akaenda akaokoa jamii yake, akaangaza. Haleluya. Akasimama. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tujielewe, ni vizuri tujifahamu. Sisi ni wadada waliookoka, sisi ni wamama waliochaguliwa na Bwana. Haleluya. Katika nyumba zetu, katika shughuli zetu za kimaisha, wacha tudhihirishe nuru ya Bwana. Wacha tuonyeshe nuru ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wengine wakiona wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Praise the name of the living God. Hata vile tunavaa, wapendwa. Halo? Unajua kuvaa imeleta shida. Maana sasa watu walikuja, wamama walikuja wakasema my ati nini? Kumbe mnajua. Hallelujah. Yes, it is your choice. But remember, out of your choice, God must be glorified. Hallelujah. Out of that choice, that is your choice, God must be glorified. Huwezi vaa unakaa kama ni ile doli. Unaonaga doli? Ile ya plastic watoto wanachezanga nayo. Yaani umeshikwa hivi mpaka unakaa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ni mama wa heshima kama huyu mama, huyu mama Simon. Na unavaa manguo ya Gen Z. Sasa sio .com, ni Gen Z. Haleluya, tunguo twingine tu eh? Mpaka unafanya tu vijana tunakupigia picha. Imagine wajaona ukiororo picha. Na hii mwana hale ukihaishara ba. Ni undu wa kiria wikirite. Haleluya. Hello. Vijana wacha tuwaachie wavae maana wako kwa soko. Alafu sasa ukitoka soko unakaa vizuri. Sasa ulitoka soko. Hello. Nipungie mkono. Tingiza mtu mwambie ulitoka soko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, sasa unakaa kama mama wa heshima. Hata kama ni hiyo longi wapendwa, tuvae longi za adabu. Haleluya. Sio malongi zingine zinakaa kama mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wakati watu wanaongea mambo ya longi, wanauliza sasa mambo ya longi. Lakini nauliza sana, na maaskari wanavaanga longi wanawake, wataenda mbinguni na wameokoka. Wataenda? Wataenda. So shida sio longi, shida ni motive. Haleluya. Shida ni motive yenye uko nayo. Unapovaa imekushika na imekubana, tunaona una nia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Lazima uvae decently. In fact, Biblia inasisitiza kuvaa vizuri, kuvaa decently. Amen. Maana unaweza kuwa umevaa skirt lakini ni short. Inakuonyesha mapaja. Sasa mtaki niongee hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Jirani mwambie tuvae vizuri. Mwambie sisi ni nuru. Haleluya. Tuvae vizuri. Hata tukiwa nyumbani, vaa vizuri. Sio unavaa matangani ati maana uko nyumbani. Kishati kimeraruka, kimeandikwa Kibaki tena, matiti yote iko chini. Hata pastor akikung'ang'ana, mimi na tabia kujaga ghafla ghafla. Ghafla bin vu unang'ang'ana kufunika matiti, unang'ang'ana. Sasa ati no, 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 just be smart. Hata kama unaosha nyumba, be smart. Haleluya. Kuwa sawa. Amen. Ati hata mtu akikuja tu ghafla bin vu, hauna wasiwasi. Hata nyumba unaweka smart. Sio sasa ile mgeni ameingia ndio unamwambia ngoja kidogo, niliroka. Umeenda kutoa manguo kwa viketi. Na mimi nina tabia mbaya, nakuja kama nimeingia. Nikukute. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Tingiza mama aliye karibu na wewe, mwambie tujielewe katika jina la Yesu. Mwambie sisi ni chumvi, mwambie sisi ni nuru, na jambo la tatu, sisi ni mji usiostirika. Sisi ni mji usio.
Bwana asifiwe. Juzi nimeenda kuhubiri Eldoret, wakati nimeenda kwa regional overseer wetu nikahubiri. Na nilifikiri sasa mimi ni mtu mgeni huko. Na ndugu mmoja tu anatokea anasema, "Pastor, mimi nakujua. Mke wangu alikuwa anashiriki kwako. Unakumbuka yule mama mnono alikuwa anatoka Tiwani, alikuwa anaitwa Narea." Nikamwambia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ni mji usiostirika. Siku ile umetangaza tu umeokoka, unawekwa pale juu ili kila mtu akuone. Na ndio unaona mara nyingi watu wanakunyoshea vidole sana, maana wewe ni mji usiostirika. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima ujifahamu na ujielewe na ukae vizuri kama mji usiostirika. Praise the name of the living God. Si usimame kwa miguu yako umwambie Bwana nisaidie kwamba nikajielewe kama mama, na ili jina lako lisitukanwe, utukufu wako ukazidi kuinuliwa. Inua tu mikono, mwambie Bwana nisaidie kuwa na ladha, mwambie Bwana nisaidie kuangaza na kutoa nuru, mwambie Bwana nisaidie katika jina la Yesu, nikawe mama ambaye analeta ladha kwa watoto, nikawe mama anayeleta ladha kwa mume wake, nikawe mama anayeleta ladha kwa jamii, nikawe nuru ambayo wengine wakiangalia wanalitukuza na kulibariki jina lako. In the mighty name of Jesus, turehemu Bwana na utusaidie kama wamama. Umetuinua kwenye mlima huu siku ya leo, maana unataka tuvunje nira na tuendelee kulitukuza jina lako. In the name of Jesus, tusaidie. Oh, Rabashanda la babo rakara zeketele bayanda la babozai Maria telebeshete bayanda la babo rakara zeketele bezika yanda la babozia. Tusaidie kuelewa ya kwamba sisi ni taifa takatifu, ya kwamba sisi ni watu wateule, ya kwamba sisi ni watu wa miliki yako, ili tuzitangaze fadhili zako. In the mighty name of Jesus. Inua mikono, mwambie Bwana akupe neema. Mungu ndio hupeana neema ili watu wafanyike vitu vinavyomletea utukufu. Ambia Bwana akupe neema katika umama wako, ambia Bwana akupe neema in the mighty name of Jesus. Orozikatalabashandalababo. Tunaomba neema tukajielewe na tukajipambanue kama wamama watakatifu, kama wamama wacha Mungu, kama wamama waliochaguliwa, na ili popote tulipo Bwana tukalete yako, utukufu wako ukadhihirike in the mighty name of Jesus. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, utujalie neema, utujalie msaada katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wamama hawa ambao umewalete kwenye mlima wako.